Kama unahitaji kutubu na kuanza upya na Bwana Yesu, omba maombi haya ya toba. Kisha baada ya hapa, tafuta kanisa wanalohubiri wokovu na kweli ya Mungu. Nenda kajiunge nao. Ishi maisha matakatifu sasa hata siku ile ya mwisho utakapoondoka duniani, ili jina lako liendelee kubaki kwenye kitabu cha uzima. Rudia sala hii kwa imani, kwa kuomba kutoka moyoni, hata kwa kuugua na kuchukia dhambi. Omba maombi haya. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamee dhambi zangu zote. Naomba unisamee maovu yangu yote. Naomba unisamee na makosa yangu yote. E Bwana Yesu Mwokozi, ninakupokea kwa upya leo Bwana. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na kwenye vitabu vya wachawi wote na madhabahu za giza ambako jina langu liliandikwa. Na sasa Bwana Yesu, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo natangaza kuambatana na wewe Bwana Yesu siku zote za maisha yangu. E Mungu Baba, nisamee dhambi zote, nisamee maovu yote, nisamee na makosa yote. Takasa roho yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa na mwili wangu wote kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuhitaji Bwana Yesu kuliko wote nao wahitaji na kuliko chochote ninachokihitaji, kwa sababu wewe una uzima wangu wa milele. Na kushukuru Mungu Baba kwa kunisamee dhambi, kwa kunisamee maovu na kwa kunisamee makosa. Na kushukuru Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuliandika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Shetani na kazi zako zote sizitaki na sikutaki. Naambatana na Bwana Yesu aliye Mwokozi wangu na aliye na uzima wangu wa milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana kwa maamuzi ya kuokoka. Nami naomba nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mtu huyu ambaye ametubu na kukupokea Bwana Yesu, naomba umsaidie katika safari yake ya maisha ya wokovu. Amekuja mbele zako kwa toba Bwana, akiomba neema. Wote waliokukimbilia Bwana hukumwacha hata mmoja aibike. Naomba umsaidie, naomba umtakase, naomba umponye, naomba umuokoe. Kampe neema katika safari yake mpya. Kama kuna vipawa ndani yake vikaonekane, kama kuna huduma ndani yake ikaonekane, kama kuna kusudi ulilomwita kwalo duniani likaonekane.
Ponya roho yake, nafsi yake na mwili wake. Mpe maisha marefu akutumikie. Mpe neema atembee kwenye kusudi lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kushukuru Mungu Baba, maana umemsamehe dhambi zote, maovu na makosa. Na kushukuru Bwana Yesu kwa sababu umeliandika jina lake kwenye kitabu cha uzima na umelifuta jina lake kwenye vitabu vya waganga, wachawi, washirikina na vitabu vyote vya kuzimu na hata kwenye kitabu cha hukumu mbinguni. Msaidie Bwana katika safari yake, akupendeze wewe. Katika jina la Yesu namkabidhi mbele ya mkono wako, e Mungu, kamlinde na kumsaidia. Kama vile malaika walivyoshangilia mbinguni ambako jina lake lilikuwa likiandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kampe neema e Bwana, hata siku ile ya mwisho malaika washangilie wakati mtu huyu akiingia uzima wa milele. Na kushukuru Mungu Baba kwa neema yako na uzima. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Ni ukweli mmoja umeokoka, ni uhakika mmoja umeokoka. Tafuta kanisa wanalohubiri Yesu, kanisa ambalo wanahubiri ukweli, wanakemea dhambi, wanahubiri habari za siku za mwisho, wanahubiri habari ya kanisa kujiandaa. Kajifunze mafundisho, enda mbele na Bwana Yesu, pokea Roho Mtakatifu, utakuwa mshindi duniani na utaupata uzima wa milele. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki na akupe neema. Amen, amen.